Sasa tutaanza na masuala ambayo yametujia kutoka kwenu, na suala la mwanzo muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu anayesali sala za faradhi? Nini hukumu ya mtu anayesali sala za fardhi na kila mwisho wa sala anasujudu sijida mbili? Jawabu ni kwamba katika madhhabu ya Kiibadhi watu wengi walikuwa wakifanya jambo hili, lakini walikuwa wanategemea athar, yani mapokeo yaliyopokewa kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Imepokewa kutoka kwake kwamba alikuwa anasema, in istataa ahadukum an la yusalli salatan illa sajada ba'daha sajdataini falyaf'al, yani akiweza mmoja wenu asisali sala yote ila anasujudu baada yake sajida mbili, basi na afanye hilo. Kwa hiyo walikuwa wanataka kumuiga Ibn Abbas katika kauli yake hiyo au kumfuata kauli yake hiyo, kwamba ikiwa mtu ataweza baada ya kila sala asujudu sajida mbili basi afanye. Sasa ikawa wengine wanasema hapo inakusudiwa yani kujitoa mtu wasiwasi kutokana na ile sahau iliyokuwa ikimpitikia katika sala, lakini si sahau ya kupunguza wala ya kuongeza, isipokuwa ni zile fikra za nje ya sala zinazomjia wakati anasali. Kwa hivyo ndo wanaona kwamba ilipendelewa mtu asujudu hizo sajida mbili kama sajida za sahau, na wengine wakasema hizo ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama mtu kapewa taufiki ya kuweza kuisali sala ile ya fardhi. Lakini pamoja na yote hayo, wakatazama hizi sajida mbili zinasujudiwa baada ya mtu kutoa salamu, na kwa ajili hiyo hazina athari yoyote katika ile sala yake, kwa maana haziathiri sala yake kwa vile ameshatoa salamu ndiyo akasujudu, isipokuwa ikiwa ataitakidi kwamba kufanya hivyo ni wajibu, basi hapo bila shaka atakuwa akafanya bid'a na itakuwa yeye na makosa. Na hata kama akiwa hakuitakidi hakusema anaitakidi kwamba ni wajibu, lakini akiwakosoa wale ambao wasujudu, ina maana anawajibisha jambo hilo, na kwa hivyo vile vile itakuwa anaitakidi kwamba jambo hilo ni wajibu, na hiyo vile vile inamfanya awe anaingia katika bid'a, na hilo halifai. Lakini pamoja na yote hayo, kwa vile wengi katika watu walikuwa wakiona ni lazima kuzisujudu sajida mbili hizo, basi maulama wetu hasa waliokuwa katika zama hizi wamesema madamu hakuna dalili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, bali ni athar au mapokeo yaliyopokewa kwa sahaba, basi hapana haja ya kuzisujudu, hususan kwa vile wengi katika waliokuwa hawakusoma walikuwa naona kwamba ni wajibu kulifanya jambo hili. Na kwa hiyo mashekhe wetu wa zama hizi wamelikataza, wamesema watu wasisujudu sijda mbili hizi, hazina haja kwa vile hakuna dalili kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kauli ambayo inasibishwa na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wengine wanasema kwamba inawezekana ikawa Ibn Abbas hakukusudia sajida mbili hizi, kwa maana kauli yake hiyo alikuwa anakusudia mtu kusali sunna rakaa mbili baada ya faridha. Ikiwa mtu ataweza kila baada ya faridha kusali walau rakaa mbili sunna, basi afanye jambo hilo. Kwa hivyo inamkinika kwamba Ibn Abbas, kwa kauli ya baadhi ya maulama wetu wa zama hizi, alikuwa anakusudia mtu kusali rakaa mbili, na hiyo inakubalika kilugha na kisheria, yani kuita raka au kuita sala Kwa sehemu au kwa jina la baadhi ya sehemu za sala. Kwa mfano, Bibi Aisha mara moja alikuwa anasema nilikuwa katika au nilipomaliza subhati, na hapo anakusudia sala yake, hakusudia kusabih, lakini anakusudia sala yake ambayo katika sala mnayo tasbih, ndani ya sala mna tasbih. Kwa hivyo inaweza kaitwa sala subha, yani au yani kusabihi, kwa maana anakusudia kusali. Vile vile mtu anaweza kusema au katika baadhi ya riwayat imeitwa rakaa sala, kwa mtasema mtu anasema atarukuu rakaa mbili, kwa maana atasali rakaa mbili. Kwa hivyo inakubalika kilugha mtu kuita sala kwa baadhi ya sehemu ziliomo katika sala, kama kuita rakaa au sajda au sabha au subha. Inajuzu kutumia baadhi ya sehemu za sala kuiita sala yenyewe nzima. Kwa hivyo Ibn Abbas hapa, kwa mujibu wa rai ya baadhi ya wanachuoni wetu wa zama hizi, yawezekana alikuwa anakusudia kwamba mtu kama ataweza kila baada ya faridha akasali rakaa mbili, basi afanye hivyo. Na bila shaka kama wanavyosema wenye ilmu, hapa inakusudiwa ghalib ya sala, kwa sababu kuna baadhi ya sala hakuna sunna baada yake, kama sala alfajiri, sunna ipo ya kabla ya alfajiri, sio baada. Kwa hivyo haikusudiwi hapa. Vile vile baada ya asri hakuna sunna, bali baada ya sala hizi mbili imekatazwa mtu kusali sunna ilikuwa haina sababu maalumu. Kwa hiyo inakusudiwa kwa namna ya ghaliban, yani kwa namna ya kuchukulia ujumla, yani nyingi katika sala mtu anatakiwa kwa uchache asali rakaa mbili baada yake. Hilo ndilo lilikuwa akilikusudia Ibn Abbas, ikiwa riwaya hii imethibiti kutoka kwake kama wanavyosema wenye ilmu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa mashekhe wetu wa zama hizi, inapendelewa kwamba mtu asisujudu sajida hizi mbili, kwanza kwa sababu ni kauli ya mmoja katika masahaba, hakuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pili ni kwamba huenda Ibn Abbas alikuwa anakusudia mtu asali rakaa mbili baada ya kila sala ambayo inafaa kusali baada yake sunna, kwa maana siachi walau rakaa mbili. Na jingine ni kwamba watu wamedhania kwamba hili ni wajib, na kwa hiyo imekuwa sasa hivi ni wajibu kulikataza. Wallahu a'lam.